Chini ya jua hakuna mtu anayejua kila kitu. Wote ni wanafunzi, tunaendelea kujifunza. Maana hata ukiongea na wataalamu ambao wanajua vitu vingi, lakini kuna vitu hawajui. Kwa kujifunza chini ya jua ni jambo endelevu ambalo kila siku tunavyoendelea tunajifunza vitu vingi. Kwa leo pia katika vitu tunavyovijua pia ongezea na hili pia katika kujifunza au kuongeza maarifa. Binadamu wote chini ya jua ni watu wa muhimu. Yaani kila mtu ni mtu wa muhimu kwa mtu mwingine. Sisi binadamu tunategemeana kwa asilimia kubwa sana. Hakuna mtu ambaye si wa muhimu kwa mtu mwingine. Lakini pia mtu awaye yoyote bila kujali wadhifa alio nao asije akamfanya mtu mwingine kuwa ni mnyonge au asiyefaa. Mungu humtazama kila binadamu katika namna ya pekee sana, bila kujali una hali ya aina gani, kwa maana ya kiuchumi na mambo mengine. Lakini pia linaweza likaibuka swali kwamba kama ndivyo ilivyo, mbona kuna watu matajiri na kuna watu masikini? Kuna wanyonge na wenye nguvu? Ni kweli hivyo vitu vipo chini ya jua. Haya matabaka ni lazima yawepo kwa sababu ya madhara ya dhambi. Dhambi ileta madhara makubwa sana. Lakini kumbuke tu ni kwamba wewe endelea kunisikiliza, utaelewa kabisa maana na majibu sahihi juu ya maswali ambayo pia binadamu ameendelea kuyauliza yanayotatanisha. Lakini cha msingi elewa, katika namna hizo Mungu yupo na watu wote bila kujali unapitia hali ya aina gani. Sasa leo nataka tujifunze kisa cha familia moja ambayo ilikuwa inakaa Yuda ya Bethlehemu. Yuda ya Bethlehemu ilitokea njaa kali. Familia moja ikaona hakuna namna ya kuendelea kuvumilia kukaa katika huu mji, maana usalama wa familia yangu utakuwa ni mbaya. Ikaamua kukimbilia nchi moja inaitwa nchi ya Moabu. Hii familia ni familia ya baba mmoja anaitwa Elimeleki, ambaye alikuwa na mume wake alikuwa na mke wake anaitwa Naomi. Familia hii ilikuwa na watoto wawili. Mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Kilioni na mtoto wa pili alikuwa anaitwa Maloni. Na tafsiri ya majina haya, Kilioni manake ni maradhi, Maloni manake ni hasara. Sasa pia tafiti za hivi karibuni zinaonyesha kwamba kuna uhusiano mkubwa sana wa maisha ya mtu na jina. Kwa pia ni muhimu wazazi tuangalie namna nzuri ya kuwapatia majina watoto wetu yenye tafsiri ambayo ni nzuri, ambayo sio mbaya. Uko mbele utanielewa ninachokieleza, kwa sababu Kilioni na Maloni, hasara na maradhi, yani hawa watu na tafsiri za haya majina, matokeo ya maisha yao yalikuwa ni tofauti kabisa. Familia hii ikafanya shauri kwamba hatuwezi kuendelea kubaki Yerusalemu, hapa Bethlehemu. Bethlehemu ya Yuda inayozungumzwa ni mji wa Yerusalemu walikokuwa wanakaa hawa familia. Wakaamua kuondoka kwenda nchi ya Moabu. Nchi ya Moabu iliripotiwa wakati ule kwamba ilikuwa ni nchi ambayo ina neema, yani chakula kilikuwepo cha kutosha. Wakatoka pale wakafungasha vitu vyao wakaingia katika mji wa Moabu. Walipofika Moabu, kama kawaida, wageni walijitambulisha, wakapata wenyeji na wakapata makazi mahali pa kukaa. Maisha yakaendelea, wakaendelea kuhesabu siku zikaisha, miezi ikaisha, miaka ikaisha. Majanga yakawakuta kule, wamekimbia janga la njaa. Sasa hapa wakutana na janga lingine baya zaidi. Chini ya jua pia tumeendelea kusikia vita, tumeenda kusikia njaa katika pande nne za dunia. Vita ni vitu vibaya, njaa ni kitu kibaya ambacho kinaathiri mfumo wa maisha ya mwanadamu. Lakini hata takwimu za dunia pia zinaonyesha maeneo mengi pia kumekuwa na wakimbizi ambao wako maeneo tofauti tofauti. Wengine wamekimbia vita na wengine wamekimbia njaa, wanatafuta kuokoa uhai wao. Sasa na hii familia iliamua kutoka kwenda kukimbilia katika mji au nchi ya Moabu kwa ajili ya kuokoa uhai. Wakakutana na madhara makubwa. Mzee wao, baba yao na hawa vijana akafariki. Mzee Elimeleki akafariki. Pakawa na msiba mkubwa sana. Naomi mme wa Elimeleki, baada ya kufiwa na mume wake, alilia sana. Alilia sana kwamba maisha itakuwaje. Watoto walilia, lakini hawa watoto wawili walipofika katika huo mji au nchi walioa. Mmoja alimuoa Orpa na mmoja alimuoa Ruthi.
Kwa vilio vyao vilikuwa ni vikali, lakini mama yao alilia zaidi kuliko watoto. Watoto ililazimu sasa wamtie moyo mama. Pia haya majanga chini ya jua, hata binadamu wa leo tumeendelea kukutana na hayo. Kama hayajakukuta wewe moja kwa moja, basi unaweza ukawa umeshuhudia kwa jirani yako, kwa ndugu yako na watu kadhaa. Watu wanalia kwa sababu wanaondokewa na ndugu zao, marafiki zao, jamaa zao wa karibu. Majanga chini ya jua. Haya mambo kwa nini yanatokea? Dhambi ni mbaya na dhambi imeleta madhara makubwa sana. Mwasisi wa dhambi anatajwa ni Ibilisi. Ndiyo aliyeleta hii vita ambayo inatutesa wanadamu. Lakini liko tumaini katika hata mazingira hayo. Kwa familia hii ikaondokewa na baba yao, wakalia, msiba ukaisha. Wakaendelea kuhesabu siku. Siku ya kwanza ikapita, wiki ikapita, miezi ikapita, miaka ikapita. Vijana wanaendelea kuishi na wake zao, wakimtunza mama yao mjane ambaye baba yao sasa hayupo tena, amezika ugenini nchi ya Moabu. Maisha yalipoendelea, janga lingine likajitokeza tena. Mtoto mmoja tena katika wale wawili naye akafariki. Mama alilia kilio cha kuondokewa na baba yake na mume wake. Sasa temu hii ana msiba wa kuondokewa na mtoto wake. Alilia sana. Mtoto aliyebaki na mkwewe wakamtia moyo mama kwamba jipe moyo, maisha ndivyo yalivyo. Majanga yanawakuta wanadamu. Siku zikaisha, miaka ikaisha, miezi ikakatika, wiki zikaisha, na mtoto aliyebaki naye akafariki tena. Mama alilia. Sasa kilio hiki kilikuwa zaidi ya vilio ambavyo aliwahi kulia. Moja, yuko nchi ya ugenini. Mbili, mtegemezi ambaye ni mume wake alifariki. Tatu, vijana wake ambao walikuwa wanawategemea sasa na wenyewe wote wamefariki. Waliobaki ni wakwe zake Orpa na Ruthi, ndio waliosalia sasa. Ikumbukwe Orpa na Ruthi sasa wale ni wenyeji wa ule mji. Pale ni nyumbani kwao, kuna ndugu na jamaa wa lile eneo. Naomi anabaki kuwa mgeni katika nchi ya ugeni. Akawaza sana, haya maisha yatakuwaje? Leo nazungumza na mtu ambaye sasa amekutana na matukio magumu. Amefiwa na mume wake, amefiwa na watoto, na hana ndugu wala jamaa, sasa amebaki mwenyewe peke yake. Kwa kweli inaumiza sana kibinadamu, na wanalia sana na wana uchungu sana. Watu hawa wanahitaji kutiwa moyo. Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo pia huingilia kati katika matatizo ambayo binadamu wanakumbana nayo. Naomi akiwa ugenini katika nchi ya Moabu ambayo nimeitaja hapo, akawaza sana, maisha haya yatakuwaje? Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Sina ndugu yoyote. Tulikuja hapa kwa sababu kwetu ilitokea njaa. Nitaishi hapa kwa namna ipi? Aliwaza sana. Biblia inaripoti katika kitabu cha Ruthi kwamba Naomi akafanya maamuzi, akakumbuka nyumbani ya kwamba huku niko ugenini, lakini Bethlehemu ya Yuda kuna ndugu zangu, siwezi kuendelea kukaa ugenini, nitarudi nyumbani. Akafanya shauri kwamba arudi nyumbani, maana pale sasa hana jamaa yoyote ambayo ni nasaba ya kwake. Baada ya kufanya maamuzi, akawaaga wakwe zake, yani wale wake wa vijana wake. Biblia inaripoti kwamba Ruth, Kilion na Maloni baada ya kuoa hawakufanikiwa kupata uzao kwa wale wake zao. Akawaaga wake zao Orpa na Ruth akawaaga. Baada ya kuwaaga akasema, sasa mimi ninaondoka narudi nyumbani kwetu. Kwa hiyo ninawatakia baraka na amani zitokazo mbinguni zibaki kwenu. Mimi naondoka. Wale wakamwambia, sisi tutaambatana pamoja na wewe, utakako kwenda wewe na sisi tunaenda. Akawaambia, mimi siwezi kuondoka na ninyi kwa sababu moja, mimi sina watoto wengine, nyinyi mbakie hapa. Sina watoto ambao ningesema labda wanaweza wakawarithi nyinyi mkaolewa kwao tena, sina. Kwa hiyo nyinyi mbaki hapa, maana ni kwenu, na mimi mniache niende nyumbani kwetu. Orpa akakubaliana na shauri la mama mkwe. Ruthi akawa king'ang'anizi, akamng'ang'ania mama mkwe, akasema, watu wa kwenu watakuwa wa kwangu, mguu wako utakuwa mguu wangu, utakapolala na mimi nitalala hapo hapo, utakapokwenda na mimi nitakwenda huko huko, na Mungu wako atakuwa ndiye Mungu wangu. Naomi akajaribu kutumia ushawishi wa kila namna kumwambia Ruthi abaki, lakini Ruthi alisema, mimi siwezi kubaki hapa Moabu, lazima nakokwenda lazima nitaambatana pamoja na wewe. Sasa tuangalie kwa upana kidogo, kwa nini Ruthi aliamua kumng'ang'ania huyu Naomi kuondoka naye. Neno hili ni neno la kiunabii, lakini pia katika kutimiza unabii wa hili neno, mazingira haya niyaelezee kwa upana kidogo. Naomi akiwa anaishi na hawa wakwe zake, ni kwamba taarifa rasmi zinaripoti kwamba Naomi aliishi na wakwe zake vizuri. Lakini Naomi pia akiwa nchi ya ugenini aliendelea kumwakilisha Mungu vizuri. Unajua, kumwakilisha Mungu vizuri ni kwa namna unavyoishi na watu wengine, ni kwa namna unavyowatendea watu vizuri. Sasa Biblia inaripoti katika maandiko matakatifu kwamba lile usilolipenda kutendewa wewe usimtendee na mwingine. Sasa huyu Naomi aliwatendea mema na aliishi nao vizuri. Sasa swali ambalo unaweza kuwa unajiuliza wewe na mimi ni kwamba je, sisi tunapokuwa na wageni katika nyumba zetu, wageni ambao tunaishi nao wanaweza kawa ni wafanyakazi, wanaweza kawa ni ndugu zetu ambao tumewachukua kutoka kwenye vyanzo tofauti tofauti, lakini tunaishi nao katika nyumba zetu, tunawatendeaje? Tunawatendea kama watumwa? Maana mtumwa hana haki. Au tunawatendea kama ndugu zetu? Iko familia moja, mama moja alikuwa anakaa na wajukuu zake. Wale wajukuu alikaa nao kwa sababu watoto wake walifariki, akawa anawalea wale wajukuu. Amewalea tangu wanasoma shule ya msingi, sekondari na kuendelea. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba alikuwa anawatendea mabaya. Kwanza alikuwa anawapiga sana, lakini pia alikuwa anawatukana sana, lakini tatu, hata chakula alikuwa anawapa, lakini kwa tabu, kwa masimango. Wale watoto wakawa wanaishi pale kama sehemu ambayo wamefungwa, hawakutendewa mema. Siku wale watoto walipokuwa wakubwa sasa, walipoondoka, kwa kweli hawakurudi. Walienda kuyatafuta maisha yao wao wenyewe. Siku moja mmoja akabahatika kuonana na watu wengine, wakamwambia, kwa nini huwa hurudi nyumbani? Anasema lile lilikuwa ni jehanamu, lilikuwa ni jela, kwa hiyo nilitoka. Lakini huyu mama aliyekuwa anawalea wajukuu akawa analalamika kwamba mimi nimewasaidia, ila anashangaa hawanipi msaada wa aina yoyote. Swali lilikuwa ni kwamba kwa nini hawapeleki msaada na sasa na wao wamekuwa na nguvu na yule bibi ameanza kukosa nguvu. Jibu lilikuwa ni kwamba sisi hatuwezi kwenda kule kwa sababu hatukutendewa yaliyo mema. Na wanasema kwamba sisi tulimsahau kama kuna mtu aina hiyo. Kwa nini hao walikuwa wanasema hivyo? Walisema hivyo kwa sababu huyu mtu hakuwatendea yaliyo mema. Lakini kanuni ya kimungu inatutaka kwamba tuwapende maadui zetu. Sasa lakini sisi kama binadamu pia tuna sehemu kubwa ya kufanya sehemu yetu kwa uaminifu, kwa kuwajali watu wengine na kuwatendea bila kutazama kwamba utalipwa kitu gani. Kwa kuna wakati fulani unaweza ukawa unavuna matokeo ya kile ambacho ulikipanda bila kujua. Kwa ni vizuri uishi na watu vizuri, watendee yaliyo mema watu wa nyumbani mwako. Watakukumbuka hata siku za baadaye kwa sababu uliwatendea yaliyo mema. Ila ukiwatendea yaliyo mabaya, kama kisa nilichokielezea hapa, wakiondoka wanaondoka moja kwa moja. Hawatakukumbuka tena kwa sababu uliwatendea mabaya. Naomi, Biblia inaripoti kwamba aliwatendea yaliyo mema wale wakwe zake. Ruthi anaonekana alimuelewa zaidi mama yake mkwe. Yeye akasisitiza kwamba ni lazima nitaondoka na wewe. Unakokwenda wewe na mimi tutaenda pamoja na wewe, na hauniachi. Kwa ni muhimu sana hicho katika maisha ya hapa duniani. Tuwatendee watu walio mema katika namna, bila kujali aina ya mtu, mtendee yaliyo mema, wala usihesabu. Iko faida na ziko baraka kubwa sana kutoka kwa Mungu kwa mtu unayemtendea yaliyo mema.
Biblia inaripoti katika maandiko ya kwamba mtu anayewatendea, anayewajali wanyonge, lakini imeainisha makundi kadhaa. Imetaja wajane, imewataja yatima, lakini imewataja masikini. Wajane ni watu ambao, na Paulo wakati fulani anasema wale walio wajane kweli kweli. Unajua kuna wajane na wajane kweli kweli. Sasa wajane ni watu gani na wajane kweli kweli ni wapi? Kuna watu ambao pia wamefiwa na waume zao, lakini hawa bado wana nguvu, bado ni vijana. Lakini kuna watu waliofiwa na waume zao, lakini hata jamaa au watu wa karibu hawapo. Hii familia inahitaji msaada mkubwa. Unakuta mama na watoto wengi, lakini hana watu wa kumsaidia. Hawa wanaitwa wajane kweli kweli. Lakini imetaja masikini. Masikini ni mtu asiyejiweza, hana watu wanaweza kumsaidia kabisa. Imewataja hawa watu kwamba ni lazima unapogusa watu kama hao ni kwamba umemgusa Mungu moja kwa moja. Na ndio maana mahali fulani Biblia inaripoti kwa kusema kwamba Yesu atakapokuja atauliza, nilikuwa na njaa hukunipa chakula, nilikuwa gerezani hukuja kunipa msaada. Kwa nini? Anatoa mfano kwa sababu ndio maisha halisi ya binadamu ambayo tunatakiwa tuwatendee watu yaliyo mema. Yeyote ambaye sasa amefanikiwa katika namna ya mwili, kwa maana ya mafanikio ya kimwili tunayoonekana mapato, bado hivyo vitu ni miliki ya Mungu. Unatakiwa uwasaidie watu, ni muhimu sana, na kwa moyo wa kupenda, sio kwa moyo wa masimango. Kwa huyu Naomi bado anaripotiwa kwamba alikaa na hao watu vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwajali watu wengine. Lakini pia hata wataalamu wa masuala ya afya wanasema kwamba kuna uhusiano mkubwa sana wa mtu anapomsaidia mtu kwa moyo wa kupenda, moyo wake wa mtoaji huwa unakuwa na furaha sana kwa sababu ya kile alichokifanya. Kile kitendo cha kutokuwa na furaha mwilini mwako ni kwamba unapunguza simu, unapunguza sumu mwilini mwako. Na Biblia inaripoti kwenye wazo hilo kusema kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa ziko faida kubwa sana na ziko baraka ambazo Mungu huwa lazima anazimwaga katika hayo maeneo. Na anaripoti kwamba watu hao hawatapungukiwa. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kama ni mali ya Bwana, maana yake sisi kama binadamu tumepewa dhamana kuwa mawakili wa kuzitunza hizo mali za Bwana. Kwa hiyo Naomi alikuwa mwaminifu katika hilo, akatenda sehemu yake ingawa alikuwa ugenini. Hata leo pia sisi tunaweza kuwa tuko ugenini katika namna pana sana. Katika ugeni au tulioko huko ugenini, bado tunatakiwa tusilisahau agano la Mungu. Naomi hakuliacha agano la Mungu. Aliwatendea watu wa nyumbani mwao yaliyo mema na akavuna wema. Hakuna mtu anayeweza kupanda ubaya akavuna wema, haipo. Ukipanda ubaya utavuna ubaya, ukipanda wema utavuna wema. Baada ya makubaliano sasa, Ruthi na Naomi wanafanya safari kurudi Bethlehemu ya Yuda, nyumbani kwao. Hii ilikuwa ni habari. Kwa hiyo Naomi anaondoka na huyu Ruthi. Baada ya Naomi kukumbuka nyumbani kwao, wamefika nyumbani sasa ambako ni Bethlehemu ya Yuda. Biblia inataja watu kadhaa, lakini nimtaje mtu anaitwa Boaz. Boaz kinasaba alikuwa na undugu na Naomi. Kwenye nasaba za kiukoo alikuwa ni ndugu yake. Yaani Elimeleki mume wake na Naomi kulikuwa na uhusiano wa kiundugu na Boaz. Sasa kumekuwa na unyanyasaji pia au uporaji ambao sio mzuri, kwamba mtu anapokuwa amekutwa na maafa ya kufiwa au kuondoka eneo hilo, kuna watu wanaweza kawa na roho mbaya wasimpe haki zake za kisheria, haki zake za kumiliki eneo kwa sababu hakuwepo. Lakini hiki kisa kinasimulia kwamba mwisho wa tukio, haya mambo yalivyoenda baada ya kurudi nyumbani, Boazi alikuja akamuoa Ruthi. Biblia inaripoti kwamba Ruthi akakumbukwa na watu wa mji ule wakampa heshima Naomi, na inaripotiwa kwamba hata zile haki zake sasa pia naye alipewa, kwa sababu Boazi baada ya kumuoa Ruthi, sasa Ruthi akawa na uzao. Sasa kwa mujibu wa tamaduni za zamani, uzao ule Unahesabika ni uzao wa Naomi kwa sababu Ruthi alikuwa ni mgeni ambaye amekuja katika nchi ambayo sio kwao. Kwa heshima ikamrudia Naomi aliyekuja na mgeni na akawapatia uzao kwa Boaz. Sasa kisa hiki kwa nini kililetwa katika maandiko ya matakatifu, kitabu hiki cha Ruthi? Kitabu hiki cha Ruthi ni kidogo, sio kikubwa, lakini kililetwa kikaingizwa miongoni mwa vitabu vya Biblia kwenye hiki kisa. Mungu anapotengeneza mpango wa ukombozi kwa mwanadamu au kumfikia mtu yote, njia zake Mungu hazichunguziki wala hatuwezi kuzielezea sisi binadamu, hatuna uwezo. Kwa Mungu ana njia maelfu za kufikisha ujumbe wake kwetu sisi wanadamu, lakini pia hata akiamua kuokoa watu pia. Sasa kisa kinaripoti kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Ruthi ya kwamba baada ya Ruthi kumzaa Boaz, Ruthi kuolewa na Boaz, akazaa mtoto anaitwa Obedi. Obedi akaja naye akaoa. Alipooa Obedi akaja akamzaa mtoto anaitwa Yese. Visa hivi ninavyosimulia vipo kitabu cha Ruthi. Ukisoma kitabu cha Ruthi unapata hii habari kama ilivyo, kama ninavyoelezea. Kwa hiyo Yese akazaliwa kutoka kwa Obedi ambaye ni babake. Kutoka kwa Obedi akaja akamzaa mtoto anaitwa Daudi. Na kutoka kwa Daudi, ukoo wa Daudi, ndio Yesu anakuja anazaliwa. Sasa kitabu hiki ndio kinaelezea habari kwa ufupi juu ya mtiririko wa vizazi. Ukisoma kitabu cha Mathayo kinaeleza kwa upana na Yohana pia ameelezea kwa sehemu, lakini kitabu cha Ruthi chenyewe kimeelezea siku kabla tukio halijatokea. Kutoka kwenye ukoo huu duni ndio anakuja kuzaliwa Masihi. Maana kutoka kwa Daudi ndio amekuja kuzaliwa Yesu kutoka kwenye huu ukoo. Sasa kiliwekwa kitabu hiki kuelezea kwamba mpango wa ukombozi wa mwanadamu mchakato wake pia hawa walihusika. Lakini pia hii inatusaidia kwamba Mungu, nilisema mwanzo kwamba Mungu yeye hana ubaguzi wala hana upendeleo. Na Mungu pia anajitambulisha kama yeye ni Mungu wa watu wote, bila kujali wewe ni wa aina gani, lakini Mungu ni Mungu wa watu wote. Maana vyote chini ya jua vimeumbwa na Mungu mwenyewe. Vyote tunavyoviona anayevimiliki ni Mungu mwenyewe. Shetani amekuja tu anachakachua, lakini hana chake. Sasa kutoka kwenye nchi ya Moabu ambapo taifa la wapagani, anatokea Ruthi, anakuja anazaa mtoto niliyemtaja anaitwa, anaolewa na Boazi, anamuoa Obedi. Obedi anakuja anamzaa Yese. Yese anamzaa Daudi. Daudi anakuja anazaliwa Yesu. Kwa hiyo unaona kisa kilivyokaa vizuri. Kwa hiyo sasa Mungu tunapojaribu kumsema Mungu, tumseme katika namna ambayo tumepewa kusema, lakini Mungu njia zake hazielezeki. Na Mungu amejifunua kutoka kwenye visa mbalimbali, kutoka kwa watu waliokuwa wanyonge, aliwainua wakawa ni watu wenye heshima pia. Viko visa vingi sana ambavyo siwezi kuelezea kimoja kimoja, lakini ieleweke tu kwamba ni muhimu sana kuwatendea watu mema, lakini pia njia za Bwana hazichunguziki. Naomi akapata heshima, Ruthi akapata heshima. Haya, leo tunayemtangaza Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mtiririko wa uzaliwa wake umetokea katika mji wa Moabu. Anakuja kuwa mkombozi wa ulimwengu wote. Siku moja tutakuja kuelezea huu uzao wa Daudi mpaka anazaliwa Yesu, tuelezee kabisa kwa mmoja mmoja mpaka tufike pale anapozaliwa Yesu. Lakini nikushukuru kwa kusikiliza hiki ambacho pia kilikuwa ni muhimu tena kuongeza vitu katika vitu ambavyo unavifahamu juu ya mpango wa Mungu wa ukombozi kwa mwanadamu. Mungu anakupenda sana na Mungu anatupenda watu wote. Na Mungu yeye ni Mungu wa watu wote, Mungu asiyekuwa na ubaguzi, Mungu asiyekuwa na upendeleo, Mungu anayekutazama wewe kwa namna pekee bila kujali wanadamu wanakutazamaje, lakini yeye Mungu anakutazama kwa namna ambayo ni ya pekee sana. Thamani yako wewe ni kubwa sana machoni pa watu, kwa sababu Ruthi, huyu Ruthi alipokuja na Naomi katika mji wa Bethlehemu ya Yuda, aliporudi yeye sasa alikuwa anaokota masazo kwenye mashamba yaliyovunwa. Unajua zamani ilikuwa wakati wanavuna mashamba yao, iwe ni mpunga, ngano, mahindi na vyovyote vile, waliruhusiwa wavunaji kuacha kidogo kwa sababu ya wahitaji.
Wanapovuna wao wanaacha. Kwa hiyo na yeye Naomi aliporudi kwenye huo mji alikuwa ni muhitaji, maana alishaondoka pale muda mrefu, lakini Mungu akamheshimisha. Kwa hiyo bila kujali unapitia changamoto aina gani, Mungu yuko pamoja na wewe. Hajaweza kukuacha na wala hawezi kukuacha bila kujali unapitia changamoto aina gani. Naamini kwamba hiyo changamoto yako itafika mwisho, maana kwa Mungu hakuna gumu ambalo asiloliweza na asilolijua. Yeye anajua kila hatua ya mwanadamu inayotokea. Kwa Mungu, wewe unayepitia katika nyakati hizo, Mungu akupe nguvu ya kusimama tena na kuutazama uso wake, ya kwamba atashughulika na masuala ambayo pia kwako yamekuwa ni magumu. Katika ugumu wa mambo kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, na ni swala pana sana ambalo sio moja, kwa sababu matatizo ya binadamu hayafanani kutoka kwa mtu mwingine na mtu mwingine. Mtu mwingine kweli masuala ya fedha yanaweza kuwa tatizo, lakini anaweza kawa na migogoro ya familia, anaweza kawa na migogoro ya mahusiano, anaweza kawa na migogoro mbalimbali ambayo haihusishi fedha, lakini inadhoofisha afya na akili yake. Kwa pia uhitaji umetegemeana, uhitaji umetofautiana kati ya mtu na mtu, lakini wote Mungu anaendelea kutazama kwa namna pekee. Mungu akubariki, na ninashukuru kwa kusikiliza. Endelea kunifuatilia na ubarikiwe na Bwana. Nachukua hatua ya imani ya kwamba Mungu ni muweza wa mambo yote.